Niko na shabiki wa Simba hapa. Yeye amevalia jezi yake ya mnyama, ndo nazungumza naye ambapo amekuja kutazama mchezo huu. Sasa atatueleza jina lake. Mambo?
Posh, jina langu naitwa Jovan.
Unaitwa?
Jovan.
Umekuja kuona Simba?
Ndio.
Mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unamjua kwenye kikosi hiki cha mnyama? Jina la mchezaji wa Simba.
Ayub Black Red.
Aha.
Miquissone.
Mwingine? Unajua Simba anacheza na nani?
Eh?
Unajua Simba anacheza na nani leo?
Ndio.
Anacheza na nani?
Na Yanga.
Matokeo yatakuwaje?
Vizuri.
Matokeo yatakuwaje?
Simba atashinda.
Simba atashinda.
Ndio.
Wewe unatokea wapi? Haya, huyu hapa mwingine. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Leticia.
Unaitwa?
Leticia.
Shabiki wa Simba wa Yanga?
Wa Yanga.
Shabiki wa Yanga? Haya, sawa. Mchezaji gani wa Yanga ambaye wewe unamjua?
Aziz Ki.
Aha.
Pacome.
Aha.
Chama.
Sawa. Unatokea sehemu gani?
Natokea Goba.
Unatokea Goba. Kuna mwingine ambaye yuko nyumbani na yeye pia ni shabiki wa Yanga kama wewe ndugu yako? Hayupo. Sawa, mimi nakutakia matokeo mema jioni ya leo. Sawa, niko na shabiki mwingine, shabiki wa Yanga, yeye amevalia uzi wake hapa. Atatueleza namna ambavyo anaufikiria mchezo utakavyokuwa jioni, ambapo wanakwenda kucheza na mahasimu zao Simba Sports. Jina lako unaitwa nani?
Mary.
Mary. Unatokea wapi?
Goba.
Ukoba. Sawa, umekuja kuwatazama Yanga. Matokeo unadhani yatakuwaje kwenye mchezo wa leo?
Yanga na Simba, Yanga damdam.
Yanga anashinda. Wengine wanatabiri matokeo. Wewe kwa upande wako?
Ha?
Wewe kwa upande wako, wengine wanakuwa na matokeo mkononi. Wewe kwa upande wako? Ngapi ngapi? Yanga anashinda ngapi? Sawa, niko na mzee hapa na yeye tunazungumza naye mawili matatu. Nadhani ndio baba wa familia wa watoto hao ambao tumetoka kuzungumza nao sasa. Na yeye pia yuko hapa uwanjani amejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha anashuhudia burudani hii ya Simba na Yanga ambayo inakusanyika. Huwa ni burudani ambayo inatukutanisha na watu tofauti tofauti ambapo tunafahamiana lakini pia tunazungumza michezo. Mzee, heshima yako.
Safi safi.
Sawa, naona umefika uwanjani kwa ajili ya kutazama burudani mchezo wa mahasimu wa watani wa jadi Simba na Yanga.
Naam kabisa, nimekuja kutazama burudani kwa Simba na Yanga. Mimi ni mshabiki wa Simba sana.
Shabiki wa Simba. Sawa, timu yako ni mpya kwa maana ya kwamba wachezaji walioingia kikosini wengi ni wapi ambao wamesajiliwa msimu huu tofauti na watani zenu Yanga. Na lakini pia kumekuwa na maneno mengi sana ikiwemo namna ambavyo nyinyi mnatambiana, timu yako inaweza kuibuka na ushindi au timu ya mwenzako inaweza kuibuka ushindi. Wewe unautazama utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ni mchezo mgumu, lakini naamini Simba itaibuka na ushindi. Tuna kikosi kipya, lakini naamini tutafanya vizuri na tutaibuka na ushindi inshallah.
Sawa, maana yake ni kwamba umekuja na matokeo tu ya kushinda ama uko tayari kwa chochote ambacho?
Chochote kinaweza katokea, ikitokea draw, ikitokea kufungwa bado ni mchezo na tunakubali, kwa sababu bado tunatengeneza timu na tunaamini kwamba timu itakuwa vizuri na utashinda inshallah.
Sawa, basi malizia kwa majina yako.
Mimi naitwa Samson Daniel Gesogo, natokea Goba.
Sawa, asante na nikutakie mchezo na matokeo mema.
Asante.